Sio soko, sio affordable housing, sio TVETs, sio mambo ya KMTCs, mashule, kazi ambayo inatajika na yenye inaonekana, ikiwemo ile ya create employment through labor mobility ambayo inaongozwa na Waziri Mutua kwa Wizara ya Labor. Kwa hivyo mimi nimefurahi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hata kama nilifika mbele yako kidogo, najua ulikuwa Isiolo na sisi tumetoka na Osoro Malava na tunaelekea mkutano mwingine Nairobi. So tulikuwa tumejiomba tutoe kitu yenye tumekuja kusaidiana nayo kanisa ili tuweze kusonga hapo mbele. Lakini nikiondoka watu wetu wa Kisii, mimi nafurahi sababu nyinyi jamii ya Omugusii, nyinyi ni watu wa bidii. Nyinyi ni watu ambao hujifanyia kazi na mmeweza kuishi kwa amani kona zote za Kenya. Ukienda Mandera utapata wafanyabiashara wa Kisii wako huko. Kweli si kweli? Uende hapa Kisumu, Omugusii wako hawako. Ukija Kikuyu, nina jamii Kikuyu Town and Environs hapo Kinoo ya not less than 5,800 watu kutoka Kisii ambao tunaishi na wao Kikuyu. And they are all very hard working people. Na bidii yenu ndio inafanya nchi yetu na uchumi ya Kenya yetu isonge mbele. And I want to commend you and thank you. La pili, nyinyi kama jamii ya Omugusii, nyinyi ni watu wakarimu, mnakaribisha wageni, mnaishi na wao vizuri, na la muhimu zaidi, nyinyi sio watu wa siasa za ukabila. Kweli si kweli? Mimi nakumbuka Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati Mwai Kibaki alisimama kiti cha urais, kura zilimiminwa kwa Kibaki kutoka Kisii. Wakati zilitangazwa tukauliza, hiyo ni Nyeri ama ni Kisii? Sababu nyinyi ikifika kupiga kura mnaangalia kazi na mambo ya mpango wa kazi ya kiongozi, sio kabila. Kweli si kweli jameni? Na niwapongeze na niwaulize kwa heshima. Mliona hata sisi wakati tumeanza kuingizwa kwa siasa potovu, siasa za ukabila, siasa za kugawa maeneo, wengine wakasema Wakisii ati kura yao ni kidogo, walikuwa wanafanyiwa hivi, ati kura yenu ni kidogo hivi, share yenu ni kidogo. Tukasema liwe liwalo, jamii ya Wakisii na jamii zingine Kenya ni Wakenya, ni walipa ushuru, wana haki ya maendeleo na kutumikiwa na serikali kama Wakenya wengine wowote. Na ndio mliona tumesimama kidete, hata tukiwa viongozi kutoka Mlima Kenya, tukasema hatutakubali mtu yeyote atutenganishe sisi na Wakenya wengine, sababu kama jamii ya Omugusii, sisi jamii ya Mlima tumetapakaa Kenya na dunia mzima. Vile vile nitawaomba nyinyi tusikubali hata kidogo kiongozi ama viongozi yeyote atuletee siasa potovu za kutugawa. Tujumuike sisi wote. Ukiangalia hapa, hawa viongozi wako hapa wote, tuko milengo yote ya kisiasa. Wako wabunge walichaguliwa na chama cha ODM, wako wengine hata MCA rafiki yangu nimeona hapa independent, wako wale tulichaguliwa kwa vyama za Kenya Kwanza, lakini leo tumejumuika sababu ya maendeleo ya kanisa letu hapa. Hiyo ndio Kenya mpya tunataka, na nitawaomba watu wetu tuungane pamoja, tushirikiane ili tujenge Kenya pamoja. Mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Nimekuja na mchango yangu na pia nilitumwa na rafiki yetu Mheshimiwa Waziri wetu wa Usalama wa Ndani, Waziri Kipchumba Murkomen. Alikuwa pia amealikwa na Jafo, lakini alikuwa na shughuli nyingine ya kikazi, hakuweza kuja, na amenituma pia na mchango wake.
Ndiye amechukua ile kazi ilikuwa ya naibu wa rais. Sasa akifanya kwa bidii kama naibu wa rais, hata siku ingine Mungu atamuonekania. Na mkiangalia huyu Jafo hapo mbeleni, kama first term kuingia bunge, amekuwa kiongozi wa kitaifa, National Treasurer wa chama kinachoongoza nchi. Huyu Jafo si mtu wa kusimama rais mwaka ingine. Anaweza hawezi? Anaweza hawezi? So mtapangana na Jafo? Mtapangana na yeye? Tutembee pamoja na yeye? Na mtapangana na yeye na William Ruto? Na huyu Kithure Kindiki profesa. William Ruto amalize yake 10. Alafu tupangane tujue Jafo atakaa wapi hapo, ili kesho yake akuwe rais. Rafiki yake Kipchumba Murkomen amenituma na shilingi milioni 1.
Chigokere we are 1 million Kenya shillings.
Na mimi si mnajua mimi ni rafiki ya Jafo. Na tena mimi ni rafiki ya watu ya Omugusii. Sababu nyinyi hamna ukabila. Sababu nyinyi mnapenda biashara na shilingi kama sisi watu wa mlima. Si mnapenda shilingi? Si hata mimi nimekusanya shilingi na ingine na ingine, sababu nilikuwa kiongozi wa wengi. Sasa tuko na broad base. Sasa mimi ni kiongozi wa wote. Wa kiongozi wa wote na mbunge wa Kikuyu, na mimi nimeletea shilingi milioni 1. Haya, abantu baitu, mtaachwa kwa amani. Nikirudi Kikuyu niwaambie Kisii iko imara. Iko nyuma ya William Ruto na Kithure Kindiki na Jafo. Kitundu chache kura itamiminika hapo mbeleni. Asanteni sana na Mungu awabariki. Turudi tena.
Warudi.